Kazi ilikuwa haihitaji nijemie, ilikuwa nyinyi muimalize hii kazi, lakini ndio huu utendaji wa mazoea. Unapokuwa kila kitu cha kumalizika leo cha kuanza kesho kinachukua miezi mitatu, mjue tu nyinyi watu wa KMKM na nyinyi bandari, nakwambieni kabisa, kipindi hichi cha miezi mitatu ambacho nyinyi mmechelewesha kazi hapa, kule makontena yamejaa, fedha za serikali zimepotea nyingi kule, kwa sababu hawawezi kushusha. Ufanisi wa bandari unashuka kwa sababu ya uzembe wenu. Hili sitolivumilia. Kwa hivyo kesho kazi ianze hapa, alafu tutajua nini, hatua gani tuchukue dhidi ya kampuni hii. Hamwezi mkafanya namna hiyo. Tunakukabidhini kazi na mkataba, inamalizika kwa wakati. Na nyinyi bandari mnapotoa kazi yoyote ile ya ziada inakuwa kwenye addendum ya mkataba kwa muda maalumu, kwa gharama maalum. Sasa mmetoa kazi haimo kwenye addendum, haina muda, hata hizo gharama mmezijuaje? Mmewalipa nini? Kampuni ya serikali. Nyinyi ni KMKM.
Ndio mheshimiwa.
Sasa tunatoaje kazi kwa askari alafu mnachelewesha miezi mitatu? Hamuoni kasoro hii? Huu ni uzembe, na mimi sitegemei uzembe kutoka kwa askari. Ningekuwa raia ningeelewa, lakini askari, sisi tunawaacha raia, tunakupeni nyinyi kazi, alafu nyinyi mnakaa miezi mitatu kwa kazi ya electric fence, wala sio fence yenyewe, waya ambao unaweza ukafanyika ndani ya siku tatu, mnakaa miezi mitatu. Wako wapi watu wale wa TRA na nani ndio watakaotumia hapo? Lini mnaweza mkaanza?
Wakishakabidhiwa bandari, wakishakuwa tayari, zetu nasi tutaanza leo.
Bandari wanakabidhiwa leo, kuanzia kesho kazi ifanyike. Kule kuna makontena yanayohitaji kuja hapo. Basi TRA washakuwepo hapa, akasema kuanzia leo hawa mabwana kukabidhini leo, nyinyi mwanze kazi ya kuleta huku, tuondoe makontena kule.